Mtazamaji, mkuu wa shule moja ya sekondari katika kaunti ya Machakos alikamatwa hii leo kwa tuhuma za kutundika karatasi ya mtihani wa hisabati kwenye ukurasa wa akaunti yake ya WhatsApp saa chache tu kabla ya mtihani kuanza. Betta Mutuku ambaye ni mkuu wa shule ya sekondari ya Kiseveni alikamatwa mapema hii leo na maafisa wa polisi wakiongozwa na DCIO wa Machakos Rhoda Kanyi. Na licha ya kukiri kwamba nakala ya karatasi iliyokuwa kwenye akaunti yake ya WhatsApp ilishabihiana na karatasi rasmi ya mtihani, aliwaarifu polisi kwamba hana ufahamu wowote wa alikoitoa ama ilikotoka karatasi hiyo, kwani si aliyeitundika kwenye WhatsApp. Hata hivyo, waziri wa elimu Profesa George Magoha amekariri kwamba karatasi hiyo ilikuwa ghushi.
Makachero wakiongozwa na mkuu wa ujasusi katika kaunti ya Machakos Rhoda Kanyi walitoa katika shule ya sekondari ya Kiseveni kufuatia habari kwamba mkuu wa shule hiyo Betta Mutuku alikuwa ametundika nakala za karatasi ya mtihani wa hisabati kwenye akaunti yake WhatsApp, shughuli inayodaiwa kufanyika siku ya Jumatatu jioni.
In her status phone, she had put the National Examination Mathematics Paper 2, which was starting this morning.
Ingawa mkuu huyo wa shule aliyekana madai dhidi yake, polisi wameitoa simu ya mshukiwa ili kufanikisha uchunguzi. Ila alipokuwa akizungumza katika shule ya wasichana ya Moi mjini Eldoret, waziri wa elimu Profesa George Magoha alitofautiana na kauli zake mkuu wa shule na polisi kuhusu uhalali wa nakala ya karatasi ya mtihani iliyokuwa ikisambazwa mitandaoni.
She has confirmed to us this is the ongoing paper. We have also confirmed, we have gone in the classroom, we have found it is the ongoing paper. We are just going to handle her phone to the cybercrime DCI headquarters so that we can know where the exam originated from to go to her status in the WhatsApp.
I can assure the nation that the paper that was circulating, I've been assured, was fake. It was not anything to worry about.
Kufikia sasa shule zaidi ya 30 zipo chini ya uangalizi mkali wa serikali kwa kupanga njama ya kuiba mtihani. Tukio hili la Machakos likizidisha orodha hiyo.
We are commencing our investigations, and we shall, if we find out that she is the one who put it herself, she will just face the law according to the National Examination Council.
Those examination scripts, as soon as you put one on Mtandao, we are able to know where it was opened from. And we are then able to trace where it was opened from.
Wakati huo huo, simu za rununu 33 zimenaswa huko Wajir na kufikisha idadi ya simu zilizonaswa kwenye vyumba vya mitihani kuwa zaidi ya 50. Hata hivyo, Waziri Magoha amesema watahiniwa wote waliopatikana na simu hizo wataruhusiwa kuufanya mtihani wao hadi mwisho.
In fact, 28 phones were from one school in Wajir, and another two were from another school there, and another one.
Miaka minne baada ya serikali kuzindua mbinu thabiti za kulinda mitihani ya taifa dhidi ya udanganyifu, yaelekea ujanja uliokuwa ukitumika hapo awali umeanza kurejea kwa kishindo. Hadi kufikia wiki jana, taarifa ziliashiria kwamba wahusika wakuu wa udanganyifu huendesha hila zao mapema asubuhi. Ila sasa mambo yaonekana kushika mkondo mpya. Shadrack Miti, KTN News.
Wabunge wa chama cha ODM wamezua hoja ya uwezekano